Huyu Mungu wa Biblia ana mwana huyu peke yake? Hapana. Lakini huyu mwana ambaye Mungu wa Biblia alitoa, huyu ambaye anamtangaza anaitwa mwana pekee, mwana pekee. Wengine nao kama mimi ni mwana wa Mungu, lakini mimi siitwi mwana pekee. Hapana, Mungu alitoa mwana pekee. Lakini ukisoma Yohana 1:12, soma tusikie.
Naye neno alifanyika mwili.
We.
1:12 Yohana inasema, bali wote waliompokea
Hey, inasemaje? Bali wote waliompokea
aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu,
aliwapa uwezo wa kufanyika nani?
watoto wa Mungu.
Kwa hivyo kuna wale wanampokea huyo mwana pekee. Ukimpokea unafanyika mwana wa Mungu. Kwa hivyo hawa watu ambao wako hapa Njiro, wakimpokea huyo mwana pekee wanafanyika wana, lakini huyo ambaye ni mwana pekee hajafanyika mwana, ni mwana halisi. Unaona eh? Lakini Waislamu leo hiyo ni kisungumkuti kwao, hawawezi wakaelewa. Hata ukiwaona na hizi kanzu hamna kitu, utapata ya kwamba hawana kitu, wala elimu kama hiyo haipatikani kwa msikiti abadan, abadan. Kwa hiyo nataka nipeleke mada alafu nithibitishe Yesu ni mwana wa Mungu, na yule ambaye anapinga akae pale kwa kiti atoe hoja za kupinga hiyo. Nataka msikilize sasa. Nitachukua muda mchache nithibitishe ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu na haipingiki. Na kama kuna mtu anapinga, anapinga kwa hoja dhaifu, sio hoja za msingi. Msomaji, kwanza nisaidie 19:15 Kumbukumbu ya Torati.
Mwalimu, inasema
Mahali popote ambaye kuna watu ambao hawaelewani, kuna vitu ambavyo vinahitajika ili jambo liwezekane kuwa la hakika ama la ukweli. Soma tusikie.
shahidi mmoja asimwelekee mtu yoyote kumshuhudia kwa uovu wowote wala kwa dhambi yoyote katika makosa akosayo yoyote.
Shahidi moja. Ehe. Maliza. Twende. Maliza.
Jambo na lithibitishwe kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu.
Au sasa Wakristo wanaamini Yesu ni mwana wa Mungu, mwana pekee wa Mungu. Wanahitajika kutoa ushahidi wa kimaandiko ya kwamba mashahidi wangapi wanaoshuhudia Yesu ni mwana wa Mungu. Waislamu nao wanahitajika kutoa ushahidi katika manabii wanaoamini, ni nabii yupi anayesema Yesu si mwana wa Mungu? Sasa ukiwauliza Waislamu watakwambia kulikuwa na kitabu cha Torati kapewa Musa, kulikuwa na kitabu cha Zaburi kapewa Daudi, kuna kitabu cha Injili kapewa Yesu, na kuna kitabu cha Qur'ani kapewa Muhammadi. Kwa hivyo kitabu cha Qur'ani ni maneno ya Muhammadi kapewa. Kwa hiyo sio maneno ya Yesu. Yesu hajapewa Qur'ani, Yesu hajapewa Torati, Yesu hajapewa Zaburi, Yesu amepewa Injili. Muhammadi, maneno yaliyo ndani ya Qur'ani ni maneno ya Muhammadi, sio maneno ya Yesu. Kwa hiyo Qur'ani ikisema Yesu kasema, wanahitajika kututolea ushahidi katika Injili ya Yesu, wapi Yesu kasema hivyo? Qur'ani inasema. Isije Qur'ani ikamshuhudia Yesu uongo. Nafikiri tunaelewana. Qur'ani haiwezi kutuambia ate Daudi kasema wakati Daudi ana kitabu chake. Haiwezi Qur'ani kumsemea Daudi. Wacha Daudi ajisemee, wacha Yesu ajisemee, wacha Musa ajisemee, wacha Paulo ajisemee, wacha wanafunzi wa Yesu wajisemee. Hiyo ndio itakuwa ushahidi tosha. Lakini leo Waislamu wanataka watuchanganye akili, watuchanganye akili. Tukiwauliza wapi Yesu kasema yeye si mwana wa Mungu, alafu anakuambia ati Qur'ani kadhaa kadhaa, Qur'ani wa kadhaa wa kadhaa. Kwani Qur'ani ni ya Yesu? Qur'ani ni ya Yesu? Ndio unaona leo Waislamu wanadai ati mitume wote walikuwa Waislamu. Ukiwaambia watoe maandiko katika vitabu vya manabii hao, hawana. Wanasema ati Qur'ani, Qur'ani.
Kwa nini Qur'ani wasilimishe manabii ambao wenyewe hawajashuhudia katika vitabu vyao walisilimu, walikuwa Waislamu? Haiwezekani abadan. Kwa hivyo ushahidi ambaye natoa leo, nataka niweze kutoa katika Biblia ya kwamba nani kashuhudia Yesu ni mwana wa Mungu, ili jambo liweze kuwa na ushahidi tosha. Tunaanza na Yesu mwenyewe. Yesu mwenyewe ajishuhudie yeye kwanza, ajishuhudie yeye kwanza, alafu ashuhudiwe. Msomaji, nisaidie kitabu cha Yohana 10:36.
Mwalimu, je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia unakufuru kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu?
Ndiyo. Ndiyo. Kwa nini? Yesu. Unaona, haya maneno hayataki kachumbari. Haya maneno hayataki tena kukorogwa. Yesu mwenyewe anasema mimi ni mwana wa Mungu. Sasa Yesu kwa sababu amejishuhudia yeye, tunaomba mahali anaweza kushuhudiwa. Msomaji, nisaidie 8:54 kitabu cha Yohana
Mwalimu, inasema 8:54 Yohana, Yesu akajibu,
inasemaje? Yesu akajibu.
nikijitukuza mwenyewe utukufu wangu si kitu, anitukuzaye ni Baba yangu ambaye nyinyi mwanena kuwa ni Mungu wenu.
Maliza. Ambaye kumbe Yesu anasema ana mwingine ambaye ni baba yake, anafaa mshuhudie, na huyo baba yake ni Mungu. Sasa hili andiko tulalue hiyo karatasi ndio tukubaliane na Waislamu ama tufute. Sasa baba wa Yesu ni Mungu, kasema yeye. Sasa naomba msomaji unisaidie Mathayo 17 mstari wa 5 inasema nini?
Inasema alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama sauti ikatoka katika lile wingu ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye.
Maliza. Ikisemaje? Aha. Unaona sauti inatoka katika wingu. Mungu anasema huyu ni mwanangu, huyu ni mwanangu. Yesu anasema mimi ni mwana wa Mungu. Mungu anasema huyu ni mwanangu. Sasa Muhammad akija anasema hivi, hebu nisaidie 9:30 kitabu cha Qur'an. Haya maneno ya Qur'ani ni uongo. Ni uongo.
Inasema na Mayahudi wanasema Uzairi ni mwana wa Mwenyezi Mungu, na Wakristo wanasema Masihi ni mwana wa Mwenyezi Mungu.
Ndio. Safi. Maliza.
Haya ndiyo wasemao kwa vinywa vyao pasi na kuyapima, wanayaiga maneno ya wale waliokufuru kabla yao.
Pasina. Kumbe wanasema ate Wakristo kusema Yesu ni mwana wa Mungu, tunaiga maneno ya waliokufuru. Sasa kabla yetu Mungu amesema Yesu ni mwanawe. Qur'ani inasema waliosema kabla yetu wamekufuru. Kwa hivyo ina maana Qur'ani inasema hata Mungu mwenyewe amekufuru. Yesu alisema mimi ni mwana wa Mungu. Qur'ani inadai mwenye anasema Yesu ni mwana wa Mungu amekufuru. Kwa hivyo Qur'ani inasema hata Yesu amekufuru. Unaona eh? Kwa hivyo ninatangazia watu wa Njiro, hii Qur'ani ina uongo. Ina uongo. Tena anasema akiwa shehe amekaa kwa kiti. Shehe akiwa amekaa kwa kiti. Huo ni uongo. Msomaji, sasa nisaidie.
Mwalimu,
Unajua kuna kitu moja mimi najua. Waislamu wanadai Yesu ni mkweli, ni nabii wao. Wanasema Isa ni nabii wao kwa Waisraeli. Kwa hivyo hawezi kuwa muongo. Kwa hivyo Yesu kama yeye anajua yeye si mwana wa Mungu. Tungepata andiko mahali alikataa akiitwa na mtu. Lakini katika Marko 3:11, hebu soma hiyo.
inasema 3:11 Marko.
Inasemaje?
Inasema hivi, na pepo wachafu kila walipomuona walianguka mbele yake wakalia wakisema, wewe ndiwe mwana wa Mungu.
Inasemaje? Wakisemaje? Mapepo walikiri, walilia, walianguka wakalia, wewe ni mwana wa Mungu. Alafu
Akawakataza sana wasimdhihirishe.
Yesu hangekubali mapepo wamdhihirishe. Kama mapepo wangekiri Yesu na wamwamini Yesu ni mwana wa Mungu, leo tungekuwa na mapepo kanisani wameokoka. Lakini Yesu aliwakataza Maana mapepo hawafai kuokoka, hawafai kuwa Wakristo, walikatazwa. Lakini wanadamu, hakuna mwanadamu yoyote Yesu alimuita mwana wa Mungu, Yesu kamkataza, hakuna. Nisaidie 9:35 Yohana G. Kwa hivyo mapepo walikatazwa, wanadamu wakakubaliwa kuamini Yesu ni mwana wa Mungu na kumsujudia. Soma usikie.
Yohana 9 inasema, Yesu akasikia kwamba wamemtoa nje, naye alipomwona alisema, wewe wamwamini mwana wa Mungu?
35. Maliza. Wewe wamwamini mwana wa Mungu?
Naye akajibu akasema,
Naye akajibu akasema,
ni nani Bwana nipate kumwamini?
maliza.
Yesu akamwambia, umemuona, naye anayesema nawe ndiye.
Ndio. Maliza.
Inasema, akasema, naamini Bwana, akamsujudia.
Endelea. Aha.
Yesu akasema,
Anaamini nini?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Sasa kama Yesu angejua yeye si mwana wa Mungu, mbona tena amwambie mtu kama unamwamini mwana wa Mungu? Tena huyo mtu anauliza ni nani huyo? Yesu anamwambia anayesema na wewe ndiye huyo. Huyo mtu anasema nimeamini. Kwa hivyo watu wanaamini Yesu ni mwana wa Mungu, wanaokoka. Ukiwa haujaamini hivyo, finari jehanamu.
Halidina fia abadan.
Sasa tunauliza ili niweze kumpa maiki Muislamu, niweze kumpa maiki Muislamu tumsikie na yeye anasema nini. Naomba unisaidie kitabu cha Yohana 20:30 31.
Inasema 20:30, kitabu ni cha Yohana.
Inasemaje? Safi.
Basi kuna ishara nyingine nyingi.
Unasoma ngapi?
30.
Soma.
Basi kuna ishara nyingine nyingi alizozifanya Yesu mbele ya wanafunzi wake zisizoandikwa katika kitabu hiki, lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba
Maliza. Twende. Hizi zimeandikwa watu, si majini, sio mapepo, ili mpate kuamini ya kwamba
Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kwa kuamini
alafu na kwa kuamini
muwe na uzima kwa jina lake.
muwe na nini?
Uzima kwa jina la Yesu.
Kwa hivyo kama haujaamini Yesu ni mwana wa Mungu, hakuna uzima. Kwa hivyo Waislamu, kabla mjaingia kaburi, mkubali Yesu ni mwana wa Mungu, mpate uzima. Mkiingia kaburini mkidai Yesu si mwana wa Mungu, jikoni mtakanyaga tu. Mpe maiki huyo. Habari yako?
Niko salama kabisa kabisa.
Uko salama? Mimi naitwa Dasha, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Anwari.
Unaitwa Anwari.
Nilikuwa napita, mimi ni Muislamu, nilikuwa napita nasikia unasengenya Waislamu.
Wewe ni Muislamu?
Sa tabia hii ya kusengenyana hii sio mzuri,
Kwanza wewe si mgeni kwangu. Wewe nakufahamu na ninakujua. Isije ikasemekana wewe sikujui, maana nakujua. Nimefanya na wewe kidogo tu, tulia, tulia kidogo kidogo tu.
wala sijasema unijui.
Ninakufahamu na ninakujua, ingawa ulikuwa unapita unaenda njia zako, ama ulijuaje tuko hapa sijui, na wewe ukaja. Sasa umesikia mada.
Mada nimesikia na
Wewe unasemaje kuhusu mada ya leo?
kwanza umekufuru vizuri, na kawaida ya kukufuru ni kumfanya Mungu kuwa na mtoto ili huyo mtoto naye awe Mungu, na hiyo ni njia moja ya kukimbia upweke wa Mungu. Mungu ni mmoja. Ukisema ana mwanawe wa pekee, maana yake huyu mwana wa pekee pia ni Mungu kivyake, Mungu mwana. Kwa hivyo una Mungu Baba, una Mungu Mwana, hao tayari ni wawili, na ni njia ya kufanya kutoroka Mwenyezi Mungu mmoja.
Kidogo.
Naam,
Hapa ile kitu tunataka ni fact kutoka kwa maandiko.
naam.
Usije ukamsemea Mungu.
Anisomee 23:91 Qurani.
Wacha yeye ajisemee, sawa?
Anisomee sura 23 aya 91.
Haya, soma hiyo Qur'ani. Soma hiyo Qur'ani.
23:91.
23:91 inasema, Mwenyezi Mungu hakujipatishia mtoto wala hakuwa pamoja naye Mungu mwingine.
Inasemaje? Ndio. Okay, mpe maiki.
Kwanza andiko itamalizwe. Mwenyezi Mungu hana mtoto yote na hakuna Mungu mwingine pamoja naye. Lao angekuwa na mtoto, huyo mtoto angekuwa pia ni Mungu pamoja na Mungu. Amalize sasa.
Inasema, naye Mungu, ingekuwa hivyo basi kila Mungu angewalichukua waliowaumba, na baadhi yao angaliwashinda wengine.
Kwani lazima wangepigana, kwani fahali wawili wakai zizi moja.
Unaona lau Yesu ni mwana wa Mungu na ni Mungu kivyake, na Mungu Baba ni Mungu na ni Mungu kivyake, basi hawa wawili wangeshindana. Hakuna nchi ambayo inakuwa na marais wawili, hakuna duniani. Kila nchi rais ni mmoja. So kwa kuwa mnamtengeneza mwanawe kwa kumtengeneza, kwa sababu Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa, huyu mwanawe lengo ya kumtengeneza ni kumfanya ni Mungu badala ya Mungu.
Kidogo.
Naam, Mungu mwana.
Sasa hayo maneno umeyatoa kwenye Qur'ani, sawa eh?
Naam.
Qur'ani inadai Mungu akiwa na mwana kutakuwa na Mungu wawili.
Baba na mwana.
Ehe, na wakikaa biguni watapigana, si ndio?
Naam.
Haya, mpe sasa. Yohana 10:30.
Inasema mimi na Baba tu umoja.
Ndio. Haya, mpe maiki.
Ehe.
Yesu anasema mimi na Baba tumo.
Naam. Umoja.
Maana yake nini?
Si ni umoja?
Umoja maana yake nini?
Umoja maana yake, mfano kuna Umoja wa Mataifa, wanafanya kazi pamoja, hawagombani.
Hawagomba. Kwa hivyo Yesu na baba yake kidogo tu, kidogo tu.
Swali sikiza.
Usirukaruke. Mimi umetoa aya nikakusikiliza ukajenga hoja yako.
Sirukiruki, Naam.
Na mimi sikiliza hoja yangu. Sawa eh?
Naam.
Wewe umejenga hoja, baba na mwana wakiwa mbinguni watapiga.
Naam. Naam. Watapigana,
Yesu anasema yeye na baba yake wana na tukapata umoja ni watu wawili.
Hawapigani, wana umoja. Sasa uko tayari ni kuhoji hapo?
Kidogo tu nimalize.
Unajua unaenda mbele na nataka hii aya uliyosoma.
Utanihoji tu, si ukoja kidogo, sikiliza kwanza hoja yangu alafu nihoji. Sasa unakimbia kwa nini? Kwa nini unaogopa nini? Wewe nimekusikiliza hoja yako ukamaliza nikakuhoji.
Ongea basi, ongea. Nakusikiliza.
Sasa wewe goja mimi nijenge hoja unihoji. Sijakataa. Yesu anasema mimi na Baba tumo. Maiki ni yako.
Tu umoja, na uwe tayari ni kuhoji hapo.
Sina shida.
Ni kuhoji.
Hoji.
Kumbe hao ni waungu wawili lakini hawapigani.
Mpe maiki. Hiyo ni ya kwako. Soma andiko. Sasa wewe unaweka maneno yako. Mimi ninakuambia hivi, sikiliza. Andiko tulipe haki yake. Usituletee maneno yako. Hapana. Soma andiko.
Mimi na Baba tu umoja.
Mpe maiki. Yesu anasema mimi na tu
Baba, mimi na Baba.
na kwa kidogo kidogo kidogo, sijakataa.
Kumbe kuna mimi na kuna nani? Kwa hivyo ni wawili.
Kwa hivyo hapa kuna kidogo tu.
Uwe tayari ni kuhoji.
Wewe sikiliza kwanza. Mimi na
Baba
ni baba wawili ama ni baba na mwana?
ni baba na mwana, hao ni wawili,
Haya. Kwa hivyo baba na mwana wana umo.
wana umoja, hawezi kupigana.
Kwa hivyo hawawezi kupiga.
Kwa hivyo ni waungu wawili wasiopigana, waungu wawili wasiopigana.
Na kidogo tu, mpe maiki. Mpe maiki. Sasa katika hiyo hiyo aya sasa nisomee 36 ili tuone kama Yesu anasema ni Mungu wawili ama si Mungu wawili.
Je,
Kwa maana wewe unataka kuweka Mungu wawili, lakini Yesu hajaweka Mungu wawili. Soma hiyo 36. Ehe.
yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia unakufuru kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu.
Ndio. Maliza. Kwa nini? Ni nani? Mpe maiki. Yesu anasema ni Mungu namba 2 ama amesema mimi ni mwana wa Mungu?
Okay, anisomee 8:17 Yohana.
Kabla nijibu kwanza.
Ndio nakujibu na aya 8:17.
Haya, mpe sasa asome. Naijibu kenye nimekuuliza. Nimeuliza nini? Nimeuliza andiko la Yohana 10:36. Yesu hajasema ni Mungu namba 2. Yesu anasema mimi nimesema mimi ni mwana wa Mungu. Mimi sio Mungu namba 2 ama Mungu wa pili. Haya, sasa ndio nimekuuliza swali. Yesu amesema yeye ni Mungu namba 2 ama ni mwana wa Mungu? Asoma andiko lake lijibu.
Inasema tena katika Torati yenu imeandikwa kwamba ushuhuda wa watu wawili ni kweli.
Ndio. Haya, mpe.
Ushuhuda wa watu wangapi?
Ndio nimeuliza swali.
Ngoja kidogo. Jibu kwanza, bado aya haijaisha.
Mimi sija kwanza, mpe mic huyu.
Ngoja, nasema hivi, ngoja nisikize, hebu ndacha kidogo.
Nataka kwanza sikiliza. Sikiliza kwanza.
Kubali kuhojiwa.
Jibu kwanza kenye
Ndio najibu. Majibu yangu yuko 18, lakini nataka hapa tuelewane.
nimeuliza nini?
Ushahidi wa watu wangapi?
Nimeuliza ushahidi. Mpe mic, mpe mic kwanza.
Si ujibu tu kwanza, aya imalizwe. Maliza 18. Ngoja maliza aya.
Haya, sawa soma.
Angalia ndacha kwanza, usirukeruke. Aya, ngoja kidogo, nisikize kidogo.
Wewe
Nimetoa 8, 17, 18. Hapo kwa 17 tukishaelewa ndio 18 itakuwa tuko pamoja.
nimekuuliza nini?
Nasema hivi, umeniuliza kama ni wawili, ndio nataka nikujibu.
Haya, mpe basi asome.
Yesu anasema hivi, ngoja narudi aya. Anasema tena katika Torati yenu imeandikwa ya kwamba ushuhuda wa watu wawili ni kweli. Ushuhuda wa watu wangapi?
Wawili.
18 nasema Mimi ndimi ninayejishuhudia mwenyewe, huyo ni one ambaye ni Yesu. Naye Baba aliyenipeleka ananishuhudia, huyo ni namba 2. Kwa hivyo Yesu na Baba yake ni wawili. Kwa kuwa ni wawili, na wewe unakubali kwamba kuna Mungu Baba na huyu mwana naye ni Mungu Mwana kwa mujibu wa Yohana 1:18, tuko na Mungu Baba na tuko na Mungu Mwana, hao ni waungu wawili kwa ushahidi wa Yesu mwenyewe ndani ya Biblia.
Haya,
Na hili ni kufuru.
kidogo tu, mpe maiki kwanza.
Mungu sio wawili. Wakristo, Mungu ni wawili.
Mpe maiki kwanza. Kwanza hiyo ni maneno yako. Wewe umetoa andiko, Yesu anasema mimi ushuhuda wa watu wawili ni kweli. Mimi nalishuhudia, wa pili ni baba yangu. Kwa hivyo Yesu, hey, ni wa, kidogo maiki, usimpe maiki kwanza. Sikiliza kwanza. Baba ananishuhudia, sio Mungu mwenzangu. Baba yangu ananishuhudia. Sasa wewe unaweka Mungu wa pili. Sasa kidogo tu nitoe andiko alafu nakupa maiki. Kwa sababu pia wewe umetoa andiko na ukasoma, ndio nikachukua maiki. Sasa mimi namuuliza sasa Mungu sasa. Wewe Mungu unamuita Yesu aje? Unamuita Mungu mwenzako ama unamuita mwanao? Wewe unalazimisha Yesu akuwe Mungu namba 2. Unalazimisha hivyo. Lakini mimi nauliza Mungu sasa, Yesu ni Mungu mwenzako ama ni mwanao? 17:5 Mathayo.
Alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli, na sauti ikatoka katika lile wingu ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, mwanangu.
Ehe. Maliza. Nani? Sio Mungu mwenzangu. Pe maiki. Mungu anasema huyu ni nani?
Mwanangu.
Kwa hivyo Yesu ni mwana wa nani?
1:18 Yohana.
Haya, mpe asome.
Inasema 1:18, kitabu ni cha Yohana.
Inasemaje? Hey.
Inasema hivi 1:18.
Ndio. Yohana Injili.
Inasema hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote, Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba.
Ndio. Maliza. Ndio. Haya, mpe maiki.
Tunaambiwa huyu mwana ni Mungu.
Kwani Mungu, mwana wa Mungu anaweza kuwa kuku?
Nasema hivi, huyu mwana ni Mungu Mwana na yule Baba ni Mungu Baba. Swali, sikiza basi, nisikize swali. Baba mbinguni anasema huyu ni mwanangu ambaye ni Mungu Mwana, na kuna Mungu Baba, na ushahidi ni wa watu wawili. Ushahidi wa kwanza ni wa Mungu Mwana na ushahidi wa pili ni wa Mungu Baba. Swali sasa, kwa kuwa hawa ni wawili, kuna